Wadau na wadau des, nasikia wa. Hi guys, how are you doing? I hope you are doing well. So guys, today, mbona tusiongelele, why can't we talk about those achievements that our Kenyans have done? Kenyans in Saudi Arabia. Basically, let me just talk about Kenyans in Saudi Arabia. Imagine those things you see on social media, huh? Mimi hata saa hii tunaongea nimewekwa kwa fridge. Nimewekwa kwa fridge, hata marafiki zangu wenye tuko na wao tumewekwa kwa fridge. Tunaosha maiti, yani tunaosha nyoka huku. Eh? Tunaosha nyoka, tunafanya all kinds of shit. But wengine wetu wamejengea hata wazazi mamansion. Wengine wetu they have a business. So many Kenyans are working at Saudi Arabia. Wamejenga maploti na bado wako huku wakiosha manyoka, wamewekwa kwa freezer. Wananyonyesha mapuppies lakini they have done a lot to their families. Wengi hata wanasomesha. Team Strong, simkuje, mko wapi? Hamjatolewa kwa freezer manzi. We need, Team Strong, we need to challenge these people. Ati kila mtu akitaka kutrade kwa social media, ha? Mtu akitaka kutrade tu kwa social media, oh, Kenyan in Saudi Arabia, Kenyans in Saudi Arabia. Jimmy Gait, cartoon comedian. Sai sasa tumetoka kwa Ole Sankok. Alikuwa anaitwa Ole Sankok ama alikuwa anaitwa aje? Ati mwenye alikuja akasema wasichana wenye wanafanya kazi Saudi Arabia wote ni maraya waliokotwa street ya Koinange. Umalaya wetu umefanya tukajenga manyumba, tukanunua mashamba, tukanunua maploti na we are doing a lot. Tunasomesha hata university for your information. Sasa kidogo kidogo hivi nikasikia mzee mwingine akisema, oh, wanawake wa Saudi Arabia, Waarabu wa Saudi Arabia wanawake wanakuanga warembo sana, Wakenya ni wao wanapeleka umalaya huko. Shame on you. Do you know I keep record? You guys, do you know I keep each and every record? I will surprise you one day. Social media platforms, believe me, Citizen TV, NTV, KTN, BBC News, believe me, Lynn Ngugi, Tuko Talks. Believe me, I will surprise you one day. Can you guys muangalie vile tutafanya kwa hawa Wakenya wenye wako Saudi Arabia? Tafadhali. Because some of us, we are suffering silently. Do you know how many are at deportation center? Do you know how many are suffering at Saudi Arabia hospitals? Do you know how bodies are lying at Shemeshi mortuary? Lakini mtu ni akifika pale Kenya, kama ulikuwa unateswa ukifika pale Kenya, unaenda una twist story. Unaanza kusema, oh, unajua Wakenya wenye wako Saudi Arabia, kazi yao ni umalaya, oh, wanalalanga na wanaume 10 msichana mmoja. Oh, badala useme what is happening at the ground, you go there and twist your things. Be very careful. And this message goes to all agencies. Agencies of Kenya. Just know that I have formed my own group. Na hiyo group sio ya kufanya kitu ingine, lakini ni ya kuwa expose. Starting with Muthuma Agency Kenya na ofisi ya huku Saudi Arabia inajiita Almodahi Dab. I don't know. Starting with Anyiro Agency. Guys, tuko kwa TikTok, tuko na Facebook groups, niko na group yangu iko na almost sahi inaelekea 320 something.
So to all agents, we rogue agents, we will be exposing you mpaka akina Mike Sonko, Alfred Mutua waingie. Wakiingia wataanza kufagia hizo ma agencies zenye hazisaidii Wakenya wetu. Sana sana ningependa hii ofisi inajiita. Unaona tuko, guys, let me tell you something. There is a specific guy nishafanya interview naye hapa kwa channel yangu, anajiita Kamati ya Roho Chafu. Kamati ya Roho Chafu ako Bahrain, but he is fighting for Kenyans like there is no tomorrow. Eh? There is a certain guy mwingine ako Dubai, anajiita chairman wa Gulf. He is fighting for Kenyans like there is no tomorrow. Exposing all fake agencies. Guys, now remember we have some big TikTokers. Starting with Susan Eliana, starting with Senje, starting, they are so many. Tuko na secretary wa Gulf, treasurer wa Gulf, they are so many. So please, dear agent, we are going to, changes start with us wenye tuko kwa ground. Ni sisi tunajua what is happening hapa kwa ground. And for me, I'm a content creator, a Gulf content creator. I normally record what is happening here at Saudi Arabia. Mtu anatesekea hii Gulf utampata kwa channel yangu. Agent yenye haisaidii utaipata kwa channel yangu. Agent yenye haiko registered utaipata kwa channel yangu. Kwa hivyo, dear agents, be ready. Be ready to be exposed. You understand? So, kama wewe unajua ni agent, unaleta msichana Saudi Arabia. Me, I normally talk about Saudi Arabia. Saudi Arabia ama Lebanon ama Syria. And you Kenyans, ukisikia unapelekwa Lebanon ama Syria, forget about that trip. In fact, cancel the flight. Please, if you love your life, cancel the flight. And dear agents, if you want peace with Kenyans in Saudi Arabia, let the salary be 1500. Kama ni mtu anakuja kuanza kama fresher, apewe 15, yani apewe 100, 500, 1500 riyals. 1500. Why? Kwa sababu kuna Waarabu ukikuja hapa Saudi, ukikuwa mgonjwa, they pretend they don't know what is written at the contract, and if they see huyo Mkenya ashikanishi, they will tell huyo Mkenya, we will deduct the money we had taken you to the hospital from your salary. Of which kwa contract inasema mwajiri wako ako na right ya kukupeleka hospitali, medication. It is under section 3. Read your contract. It is written there, medication. Mwajiri wako akupeleke hospitali ukikuwa mgonjwa. Kwa hivyo, dear agents, mshahara ikikuwa 1500, Mkenya agonjeke na ambiwa ajipeleke hospitali, ama maybe Mkenya akatazwe maybe vitu zingine ambiwa ajinunulie, at least atakuwa anachukua 200 anabaki na 1300. 1300 anatuma Kenya. Sijui kama mnanipata. Guys, let me know what you think about this video at the comment section. Na wenye mnataka kutravel, nyinyi mkae huko na watu wako hapa Saudi Arabia, wengine wana aso, wengine wanaenda Kenya vacation, wanarudi kwa the same house. A good example is me. Sio Waarabu wote wabaya, hata kama Waarabu ni wabaya, wanawapea puppies, mnanyonyesha manyonyo, ati umeacha mtoto wa 2 months, unakuja kuaso, alafu unapewa puppies unyonye. Kwani huyo Mwarabu alikuwa anajua uko na maziwa? Kwani huyo Mwarabu alinunua hizo dogi akasema kuna Mkenya anakuja matiti yake ni ya 2 months iko na maziwa atanyonyesha? Eh?
Wenye wana script vitu za uongo waharibia Saudi Arabia, be very careful, kwa sababu hiyo video itaenda viral, utashikwa na utaelezea na utapelekana mpaka kwa hiyo nyumba. Sisi kama Wakenya tutakuchangia ticket, tukuchangie visa, upelekane mpaka kwa hiyo nyumba na upeane na details za ofisi ya Kenya na ofisi ya Saudi zenye zilikushughulikia uende ukanyonyeshe puppies. Nasikia kuna wenye wanalala na masnakes. Nasikia kuna wenye wanaosha sijui maiti. Nasikia kuna wenye wanafika hapa wanakatakatwa wanawekwa kwa fridge. Nataka muexpose hizo ofisi. Mbona mnasema hivyo lakini you don't want to expose the office? Are you creating your own things? Yes, Waarabu sikatai ni wabaya, lakini sio wote wabaya. Ni Wakenya wangapi wako hapa Saudi Arabia? Ni Wakenya wangapi wako Saudi Arabia? Huku Saudi Waarabu huwa wanafunga umbwa. Like for me ushago Albaha, kuna video nimefanya nikiwa na madogi. Huwa wanafunga dogi huko ushago. Kwa hivyo wenye wanasema ni haramu Waislamu kufunga, there are some dogs here. Kwa hivyo wenye wanaharibia Saudi, na wewe mwenye una nini, unataka kwenda, maybe unataka kwenda Saudi, alafu unasikia hizi stories za social media, hizi vitu zilianzanga kitambo. Mimi mwenyewe nikiendea passport yangu nilikuwa naambiwa hata naenda kulala na madogi. Hakunanga kazi ingine Saudi Arabia isipokuwa hiyo. Na mimi nikaambia Mungu, Mungu nitangulie, kama ni kwenda kulala na nyoka, bora mimi nipate pesa, itakuwa ni mapenzi yako, itakuwa ni kutaka kwako. Kwa hivyo wewe niongoze. Na mimi niko hapa saa hii tunaongea, nimekatakatwa nikawekwa kwa fridge. Kwa hivyo nyinyi endeleeni tu na kusikia, na hata sio lazima mkuje Saudi Arabia. Mnaweza enda Qatar, Dubai, Bahrain, although Bahrain na Lebanon kamshahara ni kadogo, but you can go and try those countries. Ni venye huku Saudi Arabia mtu kama mimi sikuwa na hata shilingi. So nikasema juu kila kitu ni free, wacha nikuje tu hapa Saudi Arabia. Na mimi nikakuja. Na I have so many friends. Si mnaonanga tukifanya interview na wao hapa, wenye wamekaa hata 10 years, wengine 6 years, wengine 5 years, wanaenda vacation wanarudi, wengine hata wametafutiana kazi kwa hiyo boma, eh? Wametafutia Wakenya wenzao. Kwa hivyo guys, is you with your mind, you are not a kid. So guys, please subscribe, share and like and turn on the notification bell. Bye for now guys, I love you.